Kuandalia somo la kujifunza jinsi ya kuzima kompyuta yoyote ama kompyuta zote zilizokuwemo katika network yako remotely. Kwa kuanza nitafungua folder ambalo nitalipa jina la practice. Halafu ndani yake nitatengeneza file. Nita right click. Okay. Nita right click. Nitakwenda katika text document. Nitatengeneza file hapa. Ndani nitaandika cmd.exe. Lengo ni kwamba nataka kulitengeneza hili folder liwe executable, yani liweze kufunguka lenyewe, liweze kurun. Utaliona baadaye. Alafu nitamwambia save as. Save as nitaliandika cmd.bat. Hakikisha unaandika jina lolote lakini liishie .bat. Hapa katika save as type hakikisha una select all files, alafu utamwambia save. Folder letu utaona hapa imekuja cmd, utafungua ndani ya cmd, tutaandika shutdown space dash i, utabinya enter. Kuna kitu kitatokea hapa kama ni box fulani ambayo hii ndiyo tutakayotumia kuzi switch off kompyuta nyingine. Katika hii box imeandikwa remote shutdown dialog juu, na hapa ni sehemu ambayo tuta add computer ambayo tunataka tuizime. Tutakuja add. Hapa utatakiwa kuandika IP address ya hiyo kompyuta au utaandika computer name. Nitakwenda katika CMD nyingine kwa sababu mimi nataka nizime kompyuta yangu mwenyewe katika network. Kwa hiyo hakuna kompyuta nyingine katika network, nitazima ya kwangu. Hivyo ninatakiwa kujua computer name yangu ama IP address. Nitakwenda katika CMD nyingine hapa, utafungua CMD nyingine, nitaandika net view, net space view enter, ambapo hapa itakuja computer name ya kompyuta yangu ambayo ni hii hapa. Hii itakuletea, kodi hizi zitakuletea kompyuta zote zilizokuwemo katika network majina yake. Kwa kuwa ipo ya kwangu peke yangu tu, hakuna kompyuta nyingine, imekuja kompyuta yangu. Jina la kompyuta yangu ni desktop 477 then kama inavyoonekana hapo. Lakini kama nataka kuona IP address ya kompyuta yangu nitaandika ipconfig. Ipconfig, nitamwambia enter. Ya, hii hapa ni IP address ya kompyuta yangu kama mnavyoiona hapa. Subiri ni zoom muone vizuri. Ya, hii hapa ni IP address ya kompyuta yangu. Kwa hiyo nimeshafahamu kuwa IP address ya kompyuta yangu ni hii, lakini mimi sitatumia IP address, nitatumia jina. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja juu kuchukua jina, lakini unaweza kutumia hata IP address, haina tatizo.
Nitachukua jina la kompyuta yangu nitalikopi, au utachukua jina la kompyuta nyingine yoyote ambayo nataka kuizima. Nitaishusha hii, nitakuja hapa nitamwambia add, then nitapaste kompyuta yangu hapa. Utachagua action unayotaka kompyuta yako ifanyike, izimwe, shutdown, restart au annotate unexpected shutdown. Hii ni kuleta ujumbe wa kuzima. Mimi nitachagua shutdown. Hizi ni sekunde ambazo utasubiri kabla ya kuzima na utakuja ujumbe. Kwa hiyo ni warn users of the action. Baada ya dakika sekunde 30 utakuja ujumbe wa kumuonyesha kwamba kompyuta yake itazimwa. Hapa utaweka other plant. Hapa utaweka ujumbe ambao kabla ya kompyuta kuzimwa nataka huyo unayemzimia uende ujumbe gani. Mimi nitaandika your computer is hacked. Nikibinya okay, ita take action kama mtakavyoiona hapo. Ujumbe umekuja na hiyo kompyuta inatakiwa izimike. Baada ya muda mfupi hiyo kompyuta inatakiwa izimike. Umekuja ujumbe your computer is hacked. Na hapo kama mnavyoona kompyuta imejizima yenyewe. Hii ni kompyuta yangu mwenyewe, lakini una uwezo wa kufanya hivi. Kama niliingiza IP address au kompyuta ya mtu mwingine, basi inaweza kuingia. Asante sana kwa kushiriki katika somo langu hili. Kama umependa chochote katika mafunzo yangu, tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante sana.